And I ain't going back to lock up. You're trying to clock a pop up. I ain't going back to broke, and I'm never gonna stop the puffin'. Not for nothing. The block they need me, the streets they need me, the club scene, nigga, it's mine, believe me. You don't believe me? Can't be touched, can't be stopped, can't be moved, can't be rocked.
Turn up, let's go.
Hivi umemtazama Jonas Mkude kwa mechi za hivi karibuni? Umemuonaje? SoccerData inakuletea uchambuzi wa kina juu ya kiwango cha kiungo wa Simba Jonas Mkude na nafasi yake katika kikosi cha Mbelgiji Patrick Aussems kwa siku za usoni. Simba ni miongoni mwa vilabu vyenye uchu wa mafanikio ndani na hata nje ya Tanzania, na hili limethibitishwa na kiwango cha hatua walioifikia katika michuano ya klabu bingwa Afrika mwaka huu baada ya kuishia robo fainali. Kwa kuwa wana uchu na mafanikio, bila shaka mwekezaji mkuu wa klabu hiyo Mo Dewji hatokubali kukaa na wachezaji walio na viwango vya chini kiushindani, na badala yake atataka kuwa na kikosi cha kupambana na timu yoyote ile Afrika na kupata matokeo. Hapo awali Jonas Mkude alikuwa akicheza kama box to box midfielder, yaani kuna wakati yuko nyuma kama defensive midfielder na kuna wakati yuko mbele kama attacking midfielder. Na hapo ndipo utakumbuka zile bunduki zake alizokuwa anazipiga nje ya 18 na kuwapa tabu magolikipa wengi. Aina hii ya uchezaji ndiyo ilimpa mafanikio katika klabu hiyo kwa zaidi ya miaka 8 na kumfanya kuwa mchezaji aliyedumu katika klabu hiyo kuliko mchezaji yeyote yule. Bila shaka anayemfuatia atakuwa ni Saidi Hamisi Ndemla. Hivi unakikumbuka kile kipindi cha kocha Mkamerun Joseph Omog? Mkude alikuwa akipigwa benchi na James Kotei. Kotei alimzidi vitu vingi Mkude, ikiwemo uwezo wa kupiga pasi ndefu na kukaba kwa umakini ukilinganisha na Mkude aliyekuwa akipiga back pass nyingi kuliko pasi ndefu kwenda mbele. Baada ya kutimuliwa kwa Omog, timu ilibaki chini ya Masud Juma na Mfaransa Pierre Kante. Hapo ndipo Mkude akaanza kung'aa. Mkude akaanza kuchezeshwa kama box to box midfielder, lakini muda mwingi akicheza kama kiungo wa kati, yaani central midfielder, akiwa katikati ya defensive midfielder na attacking midfielder. Jukumu hilo alilibeba kwa mikono yote miwili, huku akisaidiwa kwa karibu na James Kotei. Kotei ambaye amekuwa akililinda eneo la chini kwa usahihi mkubwa. Hii inamfanya Mkude kuwaza jukumu kuu moja pekee ambalo lilikuwa ni kulimiliki dimba la kati. Kipindi hicho chote uimara wa Mkude ulikuwa miguuni mwake. Uwezo wake wa kupiga pasi na kulinda mpira usipotee anapomiliki ndiyo kisa cha makocha wengi waliopita hapo Msimbazi kumwamini na kumpa namba ya kudumu. Na hiki ndicho kilichomfanya kuchaguliwa kuwa mchezaji bora wa klabu mwaka jana kupitia kwa kura zilizopigwa na mashabiki. Ushindi huo wa Mkude kwa mashabiki unamaanisha kuwa Mkude aliwavutia wengi katika kipindi cha Pierre Lechantre. Kwa sasa kila kuitwapo uchao uwezo wa Mkude unaonekana kuishiwa ladha. Mkude huyu sio Mkude yule. Anacheza kana kwamba ni mgeni katika nafasi ya kiungo. Kuna vitu vingi anavikosa kama mchezaji, tena katika nafasi ya kiungo kama yeye. Kabla sijaenda mbali zaidi kukuchambulia kiufundi, Mkude anafeli wapi? Naomba nikukumbushe kitu. Ili kusapoti channel hii kukua zaidi, ombi langu kwako ni moja tu, nalo ni wewe kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili tu uwe wa kwanza kufikiwa na taarifa zetu mara tu tunapoziweka. SoccerData ni nyumbani kwa takwimu, habari mpasuko, makala na uchambuzi wenye kukidhi vigezo.
Ungana na familia ya SoccerData ili kuyafahidi haya yote. Nikisema uwezo wa Mkude umepoteza ladha, na maanisha Mkude anakosa vitu vitano muhimu ambavyo kila mchezaji hasa katika nafasi ya kiungo ni lazima awe navyo. Kwanza kabisa ni kukosa uwezo wa kumiliki mpira kwa 100% na kuukokota kwenda mbele kwa umbali fulani. Kwa lugha ya kitaalamu huitwa ball control and dribbling skills. Siku hizi anapoteza uwezo wa kutumia sehemu za mwili wake kumiliki mpira usipotee. Na kutokana na kushindwa kumiliki mpira kwa 100% kunamfanya afanye madhambi mengi. Mfano, katika michuano ya Klabu bingwa Afrika, Mkude alilimwa kadi za njano 3 akiwa na wastani wa kufanya madhambi mara 2 hadi 3 kwa kila mchezo. Kwa sasa Mkude sio box to box midfielder tena. Hana uwezo tena wa kushambulia. Hana rekodi ya kulifikia eneo la 18 la timu pinzani. Mechi moja pekee katika michuano ya Klabu bingwa Afrika dhidi ya Nkana uwanja wa Taifa, alipiga shuti nje ya boksi na kuipatia Simba bao la kusawazisha. Kuanzia hapo hakuwahi fanya tena kitu kama hicho. Pili, Mkude amepoteza uwezo wa kutoa pasi katika eneo lenye wapinzani wengi. Yaani ukitaka Mkude afichwe, mwekee viungo wengi katikati. Mfano, katika mchezo dhidi ya Kagera Sugar, Simba ililala kwa goli 2-1. Magoli yote mawili yalifungwa kipindi cha kwanza na makosa mengi yalifanywa na beki wa kulia Zana Umar Kolibali, lakini pia eneo la Mkude lilishindwa kumsaidia Niyonzima aliyekuwa akicheza kama attacking midfielder kutimiza majukumu yake. Siri kubwa ya Mkude kufichwa kipindi cha kwanza ni utitiri wa wachezaji wa Kagera eneo la kati. Viungo kama Kasim Hamis, Ali Ramadhan na Peter Mwalyanzi walijazana katikati, huku pembeni upande wa kushoto wakimwacha Venance Ludovic. Mfano wa pili ni mechi ya marudio dhidi ya TP Mazembe. Simba alilala kwa goli 4-1. Mkude alipotea mazima. Mfumo wa TP Mazembe wa 4-2-3-1 uliwajaza viungo watano na kumfanya Mkude kushindwa kuwa msaada kwa kikosi cha Simba kupindua meza Kinshasa. Tatu, Mkude anakosa uwezo wa kufanya maamuzi sahihi kwa wakati sahihi, tena kwa haraka kwa manufaa ya timu. Mchezaji mzuri katika nafasi ya kiungo kama Mkude anastahili kuwa na sifa ya kufanya maamuzi ya haraka na sharti maamuzi hayo lazima yawe sahihi kwa asilimia kubwa. Hii kitaalamu inaitwa game intelligence. Uwezo wa Mkude wa kutimiza jukumu hili ndani ya Simba unazidi kupungua siku hadi siku. Mkude hukaa na mpira kwa muda mrefu akimtazama wa kumpigia. Maana yake hayuko haraka kufanya maamuzi uwanjani. Miongoni mwa falsafa inayoongoza mchezo wa mpira wa miguu ni kupunguza matumizi ya nguvu, yaani kuilinda nishati ya mchezaji, save energy, na kuleta matokeo kwa timu. Hii ni tofauti mbali na Mkude. Yeye hutumia energy nyingi bila manufaa ya timu. Aina hii ya falsafa huwaelekeza wachezaji kutoa pasi mara moja wanapoipokea ili wapate muda wa kupumzika. Nne, Mkude hafiki katika eneo husika kwa wakati husika. Yaani kitaalamu tunaweza sema Mkude anakosa spatial awareness.
Hii inamaanisha kuwa licha ya kupoteza jicho la mwewe mguuni mwake, pia ana tatizo la poor positioning. Kuna wakati anatakiwa afike kufanya uokozi lakini hafiki kwa wakati. Kiufupi tunasema timu ikiwa katika high pressure, yeye huwa katika low pressure. Na hiki ndicho kilichosababisha vipigo mfululizo vya goli 5 kule AS Club Vita, Al Ahly, TP Mazembe na hivi karibuni dhidi ya Kagera Sugar. Mfano, katika mchezo dhidi ya Kagera Sugar, Mkude alicheza chini ya kiwango katika kipindi chote cha kwanza, kipindi ambacho Simba tayari ilikwisha kubali kufungwa goli 2. Baada ya kutolewa kwa Kotei, Mkude alianza kucheza kama defensive midfielder na hapo ndipo alipoanza kucheza mipira mirefu. Kiufupi, Mkude anashindwa kuuona uwanja wote. Kuna wakati washambuliaji wa pembeni wameshaonyesha nia ya kuanza safari kwenda kushambulia, lakini mipira ya Mkude imekuwa ikichelewa kuwafikia kwa wakati na matokeo yake kuua mashambulizi. Jambo la tano na la mwisho ni kwamba Mkude kwa sasa amepoteza uongozi ndani ya uwanja na hata kuiongoza timu katika kutekeleza aina fulani ya majukumu. Hii inamaanisha kuwa hana motisha tena ya kufanya anticipation. Ili mchezaji kuwa kiongozi uwanjani ni lazima awe na uwezo wa kusoma mchezo, kujua hitaji lake na kujua jinsi ya kuzuia na kuanzisha mashambulizi kirahisi. Mkude amekosa huu uwezo. Si Mkude yule anayeweza kutimiza jukumu ambalo unahisi halikuwa lake. Si Mkude yule mwenye uwezo wa kupiga pasi za mahitaji, yaani atapiga pasi ndefu au fupi kulingana na uhitaji. Mkude amekuwa ni yule yule tu bila kubadilika kutokana na uhitaji wa gemu husika. Sio Mkude yule aliyeona kila jukumu ni lake uwanjani, yaani makosa ya mchezaji mmoja huigharimu timu nzima. Hakika Mkude amepoteza ladha. SoccerData inafahamu kuwa kuna wakati mchezaji ni lazima apitie vipindi vya mpito kama hivi. Kuna wakati mchezaji huchoka na kiwango chake hushuka. Kama viwango vya wachezaji hupanda na kushuka, bila shaka cha Mkude kinahitaji kupandishwa, maana kiko chini kiasi cha kuona sio mchezaji anayestahili kuwa sehemu ya kikosi chenye ushindani na uchu wa mafanikio kama Simba. Kumbuka, lengo la uchambuzi huu sio kumwonea mchezaji, bali ni kutoa nafasi kwa mchezaji kujua nini anatakiwa kufanya kwa manufaa ya klabu. SoccerData inapenda kuwaona wachezaji wakifanya vizuri, ndio maana inawakosoa. Ili kuungana na familia hii ni rahisi mno. Cha kufanya ni wewe kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele, na hapo utakuwa tayari umeshajiunga na familia hii. Maoni yako ni yapi juu ya uchambuzi huu? Je, ni kweli kiwango cha Mkude kimeshuka? Bila shaka utaniandikia hapo chini. Hadi siku nyingine, kwa heri.